Vizuri, akamsimamisha. Kumsimamisha, akaamua kwenda na aliokuwa nao, na akasema mbona kati ya huyu na huyu kuna huyu mmoja mbona yuko vizuri sana kuliko huyu. Huyu tu kashapata, yani kawahi kupata jina, ameingia kwenye akili za watu, lakini huyu naona ndo yuko vizuri kuliko huyu ambaye nyinyi mnamuona wa maana. Sasa mimi naamua kukuonesha kama huyu mimi si kibri, yeye si mjeuri. Sasa mimi nastopisha, naondoka na watu wangu wa kiume ume. Goma likaenda kiume ume, wakashinda, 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 mara gap linapungua. Wewe.
Umeanza vizuri unakuja kuachia kodi mwisho.
Ndio hapo sasa.
Watu wanaona tena huyu mlegeo usifanye ngumu. Watu wanaona, mbona huyu mtu mbona kila usijue kila kimwangalia labda atageuka hivi, ageuki. Mwamba yuko hivi tu.
Katulia.
Hadi naenda na hawa. Ageuki. Wakaona yeye hapa hii huyu mtu bana sio vizuri. Ikabidi Alhamis iliyopita ile
Ndio.
wakaitisha kikao. Kile kikao kikamua mambo haya mawili, ambayo moja ilitoka kwenye public.
Mawili.
Yes!
La likizo.
Usiwe na mimi bwana. Moja ikabidi wasuluhishe. Mwalimu basi tena. Umekaza sana. Hebu legeza kidogo kijana wetu.
Hichi ni kipenzi.
Tuna mambo mengi mbele ya kufanya. Tuna FA.
Halo.
Ligi zimepungua.
Anakumbushwa kwamba hiki ni kipenzi pia.
Tumwache. Watu maswali mengi wanatuuliza huko.
Pamoja na mapungufu na tuvitu vitu, lakini doze doze.
Unajua hii kuogopa ogopa maradhi ya wakati uongo ataumwa kweli huyu.
Bwana, au atamchukua.
Hebu acha. Lakini naye akapewa onyo. Unalegeza sana. Yaani kwa nini tu na hawa watu tukutana nao wewe unakuwa vipi mtee?
Kaza, sio kawaida yako.
Watu wakaambia sio mtee. Akaanza mazoezi Ijumaa jioni.
Jioni.
Sasa ilikuwa ngumu kucheza Jumamosi jioni.
Walikuwa na mechi.
Kwa sababu ilikuwa kama masaa kapata kama masaa matatu kwa na bado itakuwa ngumu. Kuna uwezekano kesho mkamuona.
Kesho hiyo.
We.
Kesho mkamuona. Yaani makile mambo ni bulbul sasa hivi. Bulbul. Wamesamia.
Amani.
Wamesamia. Sasa sijajua mwalimu kishingo upande.
Au kamua.
Wakati kama Ayola, mambo ya Harmonize, kishingo upande.
Ayo.
Unajua?
Ayo.
Sasa sijajua mambo ya Ayola au ndo kaamua mwenyewe. Kigoma kesho mtaweza mkamuona. Kesho.
Kesho hiyo Zanda.
Wachana nani sijui. Wapi sijui. Ila kesho mnaweza.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,